Toka.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, huwa hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na moja kwa moja mtazamaji ni kuibie siri. Nimeshaweza kuwasili hapa na baada ya kufika hapa wananchi waliokuwa wengi wamekuwa waoga baada ya kuniona, wananchi wamenipokea vizuri na wamenitazama wakasema, we kijana unapendeza kabisa, ukiendelea kuwa hivyo hivyo na suti yako tutakupatia hata ubalozi wa mtaa wetu uweze kutuongoza, kwa sababu nimeonekana kama ndo nina heshima hivi kuliko vijana wote wa hapa mtaani. Na leo hii mtazamaji, nimekutana na hawa wasanii wa Doto Magari, ikiwepo kama Dogo Ruger ambaye amechukua umaarufu mkubwa sana kule TikTok na mitandao mingine. Sasa niko nao hapa napiga nao story, alafu baada ya hapo tuone inakuaje, au sio bana? Madogo wanajipambania kweli kweli. Tuko na bidada hapa, kwa majina yake ajitambulisha, anaitwa nani? Mambo mzima?
Poa, mzima.
Mbona unajificha mwanangu? Toa kofia eh?
Hamna, ndo style yangu hiyo.
Au sio? Ndio style yako.
Yeah.
Unaitwa nani kwa majina watu wasiokufahamu?
E bana, kwa majina naitwa Irene, lakini jina la usanii huwa napenda kutumia Kamanda Rich.
Kamanda Richi.
Yeah.
Hongera sana. Tunaona unafanya mziki gani?
Nina rap.
Una rap.
Yeah.
Kuna kina Rosalie, kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya hip hop ambayo wewe umeingia. Na umejiandaa vipi kuweza kupambana au kuwazidi hao, au hauna ndoto ya kuwazidi hao watu?
Nina ndoto ya kuwazidi kufanya nao collab, tufanye kazi pamoja na naamini nitafika sehemu nzuri.
Okay, sawa. Na umejiandaa vipi? Umejiandaa vipi?
Nimejiandaa vizuri na ndio maana niko hapa. Naomba pia Watanzania wakiwa na moyo waweze kunisupport na naamini nitafika mbali.
Na mpaka sasa hivi umerekodi nyimbo ngapi?
Kwa sasa bado sija record, ila nina nyimbo nyingi sana nimeziandaa na naamini nitafanya vizuri pia.
Na uko chini ya management au unajipambania mwenyewe?
Niko chini ya management ya Uncle Doto, yeah.
Management. Okay, Doto eh?
Yeah.
Doto Magari. Hongera sana. Je, pamoja na kuwa chini ya management, unahitaji mtu yoyote akitaka kukuongezea au kukushika mkono hata nyimbo moja kukusaidia urekodi, uko tayari?
Yeah, niko tayari na nitafurahi sana.
Au sio?
Yeah.
Na una nyimbo ngapi ambazo sasa hivi tunajua maproducer wako wengi wanahitaji wasanii ambao wanafanya vizuri angalau watokee kwake. Unajua kuna maproducer wengi wanatamani katika hit song ambazo nitazitengeneza nimtengeneze mtu ambaye hata akisimama popote anisemee kwamba mtu fulani nimempika mimi. Una nyimbo takriban kama ngapi?
Na nyimbo nyingi sana.
Nyingi eh?
Nyingi sana.
Basi tunaomba utupigie hata nyimbo moja hip hop ambayo unaamini siku ya kwanza ukianza kutoa kazi basi utaanza nayo. Tupigie hata nyimbo moja tu.
Okay. Mtanipenda tu hata kama mjanitaka. Kinikimbiza jua wazi hamtoni daka. Mtanisaka ingawa hamtonipata. By the way nikimba nyimbo sichani na katakata. Mlonichukulia poa kisamini wa kike poleni. Hivyo rudini kwanza mwende mkapange foleni. Kipenda nite kiboko the one strong rapper na husi mziki wa kitoto kiniona weka mipaka. Nakuja kwangu fresh kama unitaki mida. Niko hapa but soon you call me leader. Every day tuna grow from small to bigger, tuna hustle na kufight kwa ku make strong figure.
Eh bana, noma sana, noma sana, hongera sana mwanangu hizo hapo.
Asante asante.
Kuna watu wengine wako, unajua kuna watu wengine wanajiuliza hapo, huyu mbona tumuelewi, wa kike wa kiume?
Na mimi ni wa kike ndio maana nimeanza kwa kujitambulisha kwamba naitwa Irene.
Upo kwenye mahusiano? Au sio vitu vyako?
Bado nasoma, bado nasoma.
Au chombo ya fundi hapa.
Amna, bado nasoma.
Tukajua chombo ya fundi hapa.
Amna.
Eh? Okay, sawa. Hongera sana, una kipaji kikubwa sana na una kipaji kizuri sana na naamini pia utafika mbali. Watanzania wapo jamani, tuweze kusaidia vipaji hivi. Yuko chini ya Doto Magari, lakini pia kama una chochote ambacho unatamani kumsupport basi kama una namba zake kutoa ni kipengele. Kwa hiyo kama una shida naye basi ni DM hapo, alafu kipengele chako mimi nitakifikisha, mwisho wa siku mambo yatakuwa sawa sawa. Lakini hatuko naye peke yake, tuko na Dogo Ruger, simu zinaita, madili yanaita. Moja.
Bwana, hapa kuna tajiri mmoja hapa anataka kunipigia hapa.
Okay.
Eh bwana, ni aje?
Eh bana, kama kawa.
Ah, kama kawaida mambo yanaendaje?
Shwari.
Ah, shwari bwana.
Dogo Ruger kutoka Nigeria au nani Kenya?
Yeah. Kutoka Kasulu.
Kasulu.
Yeah, Kasulu Kigoma.
No, Kigoma moja.
Yeah, Kigoma moja.
Au sio bana?
Ah.
Eh bana, tutarudi kwa Dogo Ruger, nataka tupige story na mshikaji wetu ambaye amefika hapa na yeye ana kipaji kikubwa. By the way, nadhani aliwatambulisha kutoka kwa Irene aliyomtambulisha Doto Magari, lakini ndugu yetu hapa alitambulishwa na yeye na Doto Magari. Bana, mambo vipi?
Safi safi bro, inakuwa nyama zaidi au si?
Ungepiga miwani ile ungekuwa umetisha zaidi. Unyama sana. Swali la kwanza kabisa, umeshawahi Juma Jicho unamfahamu?
Juma Jicho.
Comedian.
Kwa kumuona namfahamu na kwa kumuona ona.
Uoga unamfuatilia? Hajawahi kukwambia mtu yoyote umefanana na Juma Jicho?
Hizo comment zinakuwaga nyingi tu.
Au sio?
Zinakuwaga nyingi, lakini hakuna ubaya katika maisha, hakuna ubaya kufananishwa na mtu, unajua.
Hakuna ubaya. Ukweli
Ningefananishwa labda na kifaru ndo ningeweza kukasirika.
ingekuwa noma. Ukweli ukoje kuhusu wewe kufanana na Juma Jicho?
Juma Jicho ni binadamu tu ambaye kama binadamu wengine. Ukweli ni kwamba hatuna undugu, tunaonana tu kama hivyo wewe unavyomuona Instagram, TikTok wapi, tunaonana kama hivyo, lakini sina undugu naye wala nini.
Okay. Tunaona umekuwa msanii ambaye unafanya vizuri mpaka kufika kwa Doto Magari. Inahitaji moyo na ni vigumu sana Doto Magari kukuaccept, yani kukuelewa kwamba ngoja nifanye naye kitu. Ilikuuia ugumu gani na kitu gani kilikupush mpaka ukasema Doto Magari anaweza akanisaidia?
Bwana, kwanza mimi nataka watambue Tanzania kwa Doto Magari, mimi na mwaka mzima niko pale.
Doto Magari.
Yani mimi kabla Rema hajatoka yule, mimi niko naye. Sijui umeelewa. Na kama uliona clip ile ya Rayvanny tunaimba nyimbo ya Nesa Nesa, ai Nesa Nesa. Nimevaa nguo ya chui. Kama utafuatilia katika zile clip utaiona, ndo asubuhi yake comment inadondoka ya Rayvanny pale.
Yeah. Noma.
Unajua imedondoshwa comment, namwambia Rema umeiona comment Rayvanny amecomment.
Yeah. Noma.
Kwa hiyo mimi nipo pale na mwaka mzima niko pale mpaka sasa.
Una mwaka mzima kwa Doto Magari, lakini tunaweza kuona kwamba Dogo Rema ndo ameenda viral zaidi au Dogo Rema ndo alianza kutoka kabla yako. Hii ina maana gani? Maanake uwezo wako ni mdogo au ikoje?
Hapana, uwezo sio mdogo, uwezo ni mkubwa tu ambao niko nao, ila aliongea mjomba mwenyewe aliongea akasema, kwa sasa acha tuwapushi mmoja mmoja and then itafikia zamu yako utakwenda. Kwa hiyo na ndio maana hata ukiona kwenye show zake nilikuwa na support show zake zile za chuo kwa chuo za Billnass, zote nimekwenda.
Okay.
Unajua alikuwa na show Dodoma, ila nikamwambia mjomba, mimi nilikuwa nimefiwa na marehemu baba yangu, unajua kwa hiyo asante sana, ilinilazimu, iliniwia vigumu kwenda kwenye show ya kumsupport Dodoma, ila chuo kwa chuo ya Billnass nilikuwepo.
Pole sana. Ulikuwepo. Sawa, tunatamani kujua uwezo wako vipi? Mwenyewe tajiri ni?
Huyu nani? Muangalie. Uwezo
Anapiga piga tu au shemeji yule? Okay, sawa. Tunaona wewe ni msanii. Tulitamani kujua unafanya mziki wa aina gani? Unafanya mziki wa aina gani mzee?
Bwana, mimi naimba Bongo Flava, naimba Singeli, naimba Ragamafi.
Na ukiangalia role model wako ni nani katika mziki ambao unaufanya kwa hapa Tanzania? Au wewe umeutoa nje?
Alo, wasanii wa hapa wako wengi sana, ila naweza nikawataja wachache baadhi, ila wasanii ambao wananivutia ni wengi sana Tanzania,
Ambaye unaona kabisa huyu mimi napita njia zake ni nani?
ambaye hata kidogo nikipata bahati, ambaye njia zake napita kusema kweli sana ni Mbosso na Barnaba.
Yeah. Mbosso na Barnaba. Sawa, tupe kidubwana kidogo hapa ambacho umetuandalia kwa siku ya leo ambacho unaamini kabisa watu wakikisikia watajua yes, msanii tunaye na tunatamba naye mzee baba. Tuzetu.
Tukigombana kidogo na yakuta kwa majirani, ananiponda yangu ndogo kitapandishi shetani. Ili penzi gani kama mbogo, mbona nakosa amani? Mbona yake so madogo, siyaweki hadharani.
Noma sana mzee wangu, unatisha. Tunaona hapo kidogo kwa Barnaba tunaanza kumuona hapo.
Barnaba, Mbosso Khan ni watu ambao pia nawaangalia sana. Wasanii ni wengi nawafuatilia pia, au ni mmoja wao ambao pia ni wanaweza akasema pia ni maalum modo.
Okay, sawa. Hauoni kufanya mziki ambao ni njia ambayo wamepita mabradha wengi na wapo, huoni kama itakuletea ugumu wewe kupenya kujulikana zaidi, utakuwa kama unawapushi wao tu? Hauoni kama kuna changamoto hiyo?
Unajua kila mwanadamu ana bahati yake na kila mwanadamu ana riski yake.
Yeah.
Unaweza ukatoboa hata kama unaimba nyimbo za watu tu, sijui umeshanielewa.
Sahihi.
Kwa hiyo wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tunachoomba tu wa Tanzania watupe sapoti, watushike mkono na sisi tusogee kule tulipo. Kuna vitu vingi vikubwa. Mimi nimeona baadhi ya wasanii ambao pia wananipa sapoti. Actually my sister Gigy Money amekuwa ni mtu mmoja ambaye akinipa support vile vile, ila kokote alipo nilikuwa pia naomba ajue kwa mdogo wake ala ala Nahitaji napambana na pia namuomba kolabo.
Bado unapambana,
Kuna ngoma nimeiandaa singeli, ilikuwa angepita ingekuwa ni unyama sana.
au sio? Hem, tupe kidogo hiyo.
Haya Gigy Money ananichanganya, haya naona ananidanganya mie, we Gigy Money ananiita geto, anataka nipe mchecheto.
We Gigi we. Mchecheto.
Mama, haya Gigy Money ananichanganya, naona
Aha.
Mama yangu, game
ananidanganya,
Msanii wa Doto huyu
over.
we Gigy Money ananiita geto.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Ana bwana ni unyama ni mwingi
Game ishaisha hii,
noma sana. E bana, wasanii wa Doto
ipo.
maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Magari mmekuwa tofauti sana hususan kwenye mavazi yenu ambayo mnavaa. Tukikuangalia hichi ni kitambaa cha suruali hiki. Lakini pia hii baba hii shati si kama ya kike hii baba.
Hii sio ya kike bwana kaka.
Au sio?
Hizi ni cutting tu ambazo umeelewa, ukishakuwa msanii inabidi uwe mtu wa tofauti.
Wa tofauti.
Uwe mtu wa tofauti. Haihitajiki eti msanii nifanane na wewe, umevaa namna gani makoti yako hayo kama unaenda wapi, si unajua?
Yeah, sure. E bana, big up sana mwanangu. Instagram unakupataje kwa jina gani?
Bwana mimi natumia Dalon TZ.
Dalon TZ. Platform zote.
Instagram, digital platform zote ukisearch Dalon TZ.
Na una nyimbo ngapi?
Bwana, nyimbo nilizoandaa ni nyingi sana, nina mawe, yani nina mawe wa Tanzania. Mimi ninachoomba tu mnipe sikio lenu.
Au sio?
Na mawe.
Noma sana. E bana, sasa hivi tunaenda kukutana na Dogole na nani? Dogo Ruge tukapate exclusive interview wenyewe wanaita. Kamaramani shika kwa sababu tayari ndugu yangu sogea hapa bwana. Hapa namna hiyo. Bwana, kikubwa zaidi ambacho tuna nakiomba ndugu zangu muweze kutulia hapo hapo kwa sababu ndo mambo kwanza yanachangamka, kwa sababu moja kati ya watu ambao tulikuwa tunawatafuta ni huyu bwana, kwa sababu tumesikia pale kwa Doto Magari yeye sio msanii peke yake bali ni mwizi, na uwizi huo hajaanza leo, anaiba chaji za magari. Bana mambo vipi?
Yeah, safi poa safi.
Kama kawaida. Bana, unajiita Dogo Ruge, mmoja kati ya vijana ambao wameenda kwa Doto Magari kwa muda mfupi na kwa mazabe mazabe wakapata sikio la Watanzania kwa haraka sana na kupata jicho la Watanzania kwa kuweza kukufuatilia kwa karibu. Mzee wangu, unadhani Doto Magari kitu gani kilimshawishi kwako kuona huyu dogo huyu anaweza akanifaa?
Ah, mimi sijajua, lakini ni kutokana tu na jinsi kazi alivyoniona, akaona huyu mtu anajua sana. Nikamuimbia akaona labda anajua sana, ndio maana akaamua mpaka sasa inajulikana sana, kanisupport kivyo ya.
Au sio?
Yeah.
Baada ya kuingia wewe kwa Doto Magari, tumeona kama Dogo Rema, sijajua ni ameishiwa madini au ni kitu gani. Kuna namna kama amekuwa kimya kidogo. Hii kwa upande wako inakufurahisha au inakuhuzunisha? Kwa wewe kuanza kupanda afu Dogo Rema kama anaanza ku down kidogo hivi, anashuka kidogo.
E bwana, kiupande wangu mimi sitaki kushuka, mimi nataka muda wote nipande juu. Yeye kama ameamua kushuka, labda huwezi jua, labda huenda ndo anaandaa kazi, sijajua. Ila mimi hainihusu, ila mimi kiupande wangu mimi sitaki kushuka.
Na haikuhusu. Atajua yeye na maisha yake.
Atajua mwenyewe, ila mimi sitaki kushuka mimi kiupande wangu.
Au sio?
Ya, nataka nipande juu.
Na umeona kwamba sasa hivi kwa jinsi ambavyo unaendelea, sanaa yako inavyozidi kukua, umeanza kuona dalili ya wewe kumpita Dogo Rema?
Ah, kifupi bado sijaona dalili kwa sababu Dogo Rema sio ashajulikana na watu wanafahamika. Ila sijajua labda mpaka mambo tutakapokuwa nimetoboa kwenye game mashabiki ndo watasema labda huyu fulani huyu ndo anajua kuliko fulani. Mashabiki wao ndo wataamua hilo. Ila kwa saizi mimi siwezi linganisha na Rema, Rema ishatoboa, mimi bado chipukizi. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Doto Magari ni brother ambaye anasapoti watu wengi sana, japokuwa brother Doto usipomtambua vizuri basi unaweza ukafikiria ni jeuri kwelikweli. Na ujumbe huu brother Doto bana, najua utaniona. Kwa hiyo nikupe big up sana, nikupe big up sana, japokuwa uoga unikubali hata kidogo bro, uoga unikubali. Lakini mimi nikupe big up sana, naelewa mapambano yako, naelewa roho yako. Yaani kuna watu wanakutafsiri kwa sura ya nje, lakini kwa ndani wewe ni mtu poa sana ambaye umetokea hali fulani hivi ambazo mtu yoyote akitokea anahitaji support na ukimwangalia anahitaji msaada kweli, basi usiti kumsaidia. Kwa hiyo nikupe big up sana na nikuombe uendelee kuwasaidia vijana hawa ambao wanatamani uweze kuwasaidia, kwa sababu kuna matajiri wengi hawana uwezo wa kusaidia watu, lakini wewe Doto Magari umeona watu wanakuja wanahitaji support. Kwa nini wasiende kwa watu wengine? Kwa nini wasiende kwa wasanii wengine? Au kwa nini wasiende kwa watu wengine maarufu? Kwa nini wamekuja kwako? Basi hiyo ni neema ambayo amekushushia Mwenyezi Mungu ili uweze kuwasaidia na Mungu akubariki zaidi. Dogo Ruge, Kwanza ndugu yangu, hii style yako imekuja kujaje hii?
Yeah. Bwana, hii staili bwana, kutokana kwa kuwa jicho langu ni mbovu, afu nikaona na kipaji cha kuimba, nikaamua ngoja niwe kama mwanamuziki kama Ruge, ndio maana nikajiita Dogo Ruge. Kwa hiyo nikaamua kuwa na muonekano kama yeye.
Au sio?
Yeah.
Lakini hapo tunaenda mbele tunarudi nyuma. Ruge tulishai kukuona kwenye content fulani na Doto Magari, akasema bana, mara ya kwanza kabisa akasema wewe jicho lako vipi? Ukamwambia zima. Ile ilikuwa au ulikuwa unamzingua, ulikuwa unamdanganya au sisi ndio unatudanganya?
Bwana, kwa hiyo Doto kifupi nilikuwa mimi pale nilikuwa sitaki nijitie huruma kwake, maana ningemwambia kama jicho langu ni mbovu angeza ningekuwa kama fulani najitia huruma, najionyesha kihuzuni.
Alipigwa.
Kwa hiyo ikabidi nimwambie bwana jicho langu ni zima ili tutoke kwenye jicho tuende kwenye kipaji aone uwezo wangu. Maana pale ningemwambia jicho langu ni mbovu angeweza kusema uliumiaje, ulifanyaje fanyaje mpaka ukaumia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo maana nikajisema vile ili kufupisha maneno ili tuendelee na kazi. Yeah.
Okay, sawa, hongera sana. Maanake Doto ulimdanganya.
Yeah.
Ulimkunja kunja ukamtia kwenye mfuko.
Mna Doto sikumkunya kuja bwana, ndio hivyo kwa tu kusudi.
Au sio?
Yeah.
Okay, sawa. Mimi nimemuelewa vizuri kwa sababu angesema jicho lake ni bovu basi wangeanza kujadili jicho, si ndio? Muone kwanza macho yako, jicho gani unafikiria, acha ujinga. Okay, sawa. Tumeona wasanii wengi sana. Dogo Rema amesema yeye Rema, hivi Rema ni Mnigeria yule bro?
Huyu Dogo Rema?
Achana na huyu wa Doto.
Yeah.
Yule Rema mwenyewe
Rema yeye ni Mnigeria.
Nigeria. Ruge ni Mnigeria pia.
Yeah, Ruge ni Mnigeria.
Kwa nini manake umemuiga Dogo Rema baada ya kuona amemtaja msanii wa Nigeria na wewe ukasema ujiite Dogo Ruge kwa sababu na Rema Nigeria?
Hapana, mimi kiupande wangu toka kipindi na miaka 16 nilikuwa toka kule Kigoma ni Ruge hivi hivi, ila kulingana na kwamba nikaona Dogo Rema kapitia kwa Doto pale.
Tusimame kwa hapa mwanangu.
Yeah, kwa mimi nikaona labda ngoja niende kwa Doto Magari, labda huenda naweza kupata bahati akanichukua akanisupport. Ndio
Kwa Doto Magari alianza nani? Alianza Rema au ulianza wewe?
alianza Rema.
Alianza Rema.
Yeah.
Na kuna namna ambavyo ulikuwa unaamini au tukuulize hivi, unaamini Dogo Rema ana kipaji au ni upepo tu?
Bwana, mimi kwangu mimi ninachoamini bwana, siwezi kumwongelea mtu mabaya, maana isosha shatoboa. Unaweza kushangaa hata yeye mwenyewe wakati akanisupport hata mimi. Mimi kipande wangu mimi Dogo Rema kwangu mimi namuona yuko vizuri. Maana mtu ambaye yuko juu yako kimafanikio huwezi kujilinganisha naye. Usije ukamwongelea mabaya. Unaona huyo ndo anaweza kukusaidia. Kwa hiyo kipande wangu mimi naona yuko vizuri, labda sijajua kwa mashabiki wanasemaje. Upande wangu mimi namkubali sana ya.
Na kuna watu wamekuwa wanawashindanisha na wamecomment kwamba Dogo Rema asipojiangalia, asipotoa kazi, ukionyesha jitihada unaweza ukampita. Unaamini hivyo kwamba ukiachia mawe juu ya mawe unaweza ukampita Dogo Rema?
Bwana, kwa sasa mimi bado sijajua, ila iwapo kama nikishatoboa nikapata mdhamini akaja kunisupport, basi hapo ndo uwezo ndo utaongea.
Uwezo utaongea.
Uwezo utaongea. Bwana.
Basi mimi nataka kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi, shusha nondo ambayo umetuandalia, ambao unajua hapa Watanzania lazima asikilize, hata kama yuko wapi lazima anisikilize tu na lazima anishawishi, ashawishike kunisapoti.
Bwana, nitawapigia hii ngoma inaitwa Sitorudi Nyuma.
Utarudi nyuma.
Yeah.
Ambayo inaendana kama na mziki wa Ruge.
Yeah.
Tuwezetu baba.
Ya mziki kipaji cha ngumi, tamkisema nini siwezi acha ise, kwa sababu hii ndoto yangu aise, lazima nitapambania hadi uzee. Nilupenda tangu mdogo, ila paka sasa mimi nashukuru kufika huku Bongo. Watu waweza sema mimi ni muongo, ni muongo, mimi ndo nimekuja kutimiza ndoto yangu. Of course hiki kipaji changu nafurahi moyo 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 moyo, ndo nimekuja kutimiza ndoto yangu. Of course mi mziki wangu nafurahi roho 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 kutoka zamani.
Bana, noma sana Dogo Ruge huyo kutoka Kigoma.
Ya, kutoka Kigoma, Kasulu.
Tunatamani utuambie staili yako ya kuvaa vesti imechanika hivi kwa nini?
Bwana, hii hapa nilitengeneza kulingana kwa sababu gani? Mtu akikuona baki tu na kuangalia hivi asikushusha, yani sio akikuangalia hivi akukatisha hivi. Akuangalia aseme hiyo dogo vipi mimi? Yani akuangalie tu. Ewa, njoo muone hiyo nyama, mbona kama chizi au mbona yuko hivi, mbona yuko fulani hivi. Hebu tumuite tumsikize. Kwa pale akikuita pale unaonesha uwezo wako ehe.
Uwezo wako.
Kwa hiyo maana nikajijenga hivi kusudi, maana nikivaa kawaida hivi nikitembea hamna mtu wa kunifuatilia.
Sahi, na unachotaka kufuatiliwa.
Yeah. Ya mimi nataka yani nichoko mtu atamani hamu ya kunisikia aone kitu changu. Ndio maana nikaamua kufanya hivi hapa.
Sawa. Tumeona tangu unaanza iwe yako ulikuwa nayo, lakini pia nywele zilikuwa hivi hivi. Kwa nini unyoe? Wakati tayari sasa hivi una mashabiki ujue.
Bwana. Ya, bwana.
Ukipanda live hadi watu 200 300 TikTok.
Ya, bwana, kifupi hizi nywele tashevu, lakini Bado nasubiria subia kidogo kwanza.
Unajitafuta.
Najitafuta na shefu. Sina hela jamani, bado sijatoboa. Nimejulikana, nimefahamika na watu tu, ndio maana nahitaji support yenu, naomba support.
Msanii wa Doto.
Ya, bado sijatoboa ise.
Bado hujatoboa.
Ya.
Mtazamaji, huyo ni mtuhumiwa ambaye anaenda pale kwa Doto, kazi yake ni wizi, anaiba flash pamoja na memory card kwenye redio kwenye magari ya Doto pale, na kilichokuwa kikubwa zaidi, akifika pale asubuhi anaanza kufungua fungua zile taa, anapeleka sokoni kwa ajili ya kwenda kuziuza. Mwisho wa siku amemfilisi Doto, na Doto sasa hivi ameanza kujuta kwa nini amepokea vijana wahuni, na ukimwangalia hata macho yake kabisa anaonekana ni mwizi. Amesema hiyo maski
Bwana, hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mbona sikuelewi jamani, umekuja kunihoji au umekuja kufanya kitu gani?
amethibitisha, amesema pale kilichompeleka zaidi ni wizi, ni wizi ambao
Bwana, hebu sikia kwanza. Mimi hapa wewe umesema unakuja kunihoji.
yani jicho wewe, amevaa hii maski kwa ajili ya kukwepa kamera, amevaa hii maski kwa ajili ya kukwepa kamera zisimuone.
Tuelewane hapo kwanza. Bwana, hebu sikiliza kwanza. Wewe kitu ambacho umekiongea ni kwamba umekuja kunihoji, nionyeshe uwezo wangu kwa watazamaji.
Subiri. Iko hivi.
Raundi hii unakuja kuongea mambo.
Shida iliyopo, tumepata taarifa wewe ni mwizi na wizi unaofanya wewe tunaondoka. Wewe
Washa kupigwa.
nani?
Babu singine omba msamaha, omba msamaha.
Dogo. Basi basi, naomba nisamee, naomba nisamee, naomba nisamee.
Kaka, omba msamaha. Omba msamaha.
Naomba nisamee, naomba nisamee.
Haya ndugu zangu, najua umezunguka sehemu nyingi sana, aidha unatafuta utajiri, unatafuta mali, lakini unakutana na matapeli. Jamani, matapeli wamekuwa ni wengi sana, kuwa makini na matapeli. Dada yenu Doto niko hapa. Wewe unahitaji mali, unahitaji pesa za majini, unahitaji mali za chuma ulete, unahitaji kuishi na viumbe kama hivi ambavyo utazingatia masharti yake ili uweze kwenda nao sawa. Majini kama haya pesa yanatoa, wewe unahitaji utajiri. Wewe unahitaji utajiri, majini kama haya pesa yanatoa. Wewe kama una uwezo wa kuishi na viumbe kama hivi hapa, unaweza ukanitafuta dada yako Doto. Kuna pia hadi wanakonda ambao siwezi kuwaonyesha hapa, unaona ni wapo pembeni. Lakini wewe unayesumbuliwa na mali, unasumbuliwa na mapenzi, unasumbuliwa na biashara zako haziendi, unasumbuliwa na ugumba, wewe upo umekaa kwenye ndoa yako miaka mingi, lakini kwa sasa hivi unakumbana na majaribu mengi kwenye ndoa yako, unahitaji dawa ili uweze kumtuliza mme wako. Karibuni sana kwa dada Doto. Dada Doto yupo kwa sababu ya kuwasaidia nyie wanyonge. Wewe ambaye ulikuwa na nyota nzuri sana, ulikuwa na kazi zako vizuri zilikuwa zikienda, lakini kwa sasa hivi mambo yako hayaendi, ulikuwa na magari yote yameisha tu, umekuwa ni mtu wa kawaida, unajiuliza kwa nini mali zangu zimeisha kwa muda mfupi hivi, bila kujua sababu inatokea wapi. Unaweza ukanitafuta dada yako Doto, ndio suluhisho lako. Unaweza ukanitafuta kwa namba ya 0682 87 17 63. Na wewe ulioko nchi za nje unaweza ukaanza na +255 alafu 6 82 87 17 63.